الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار، آمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. أما موضوعنا اليوم نتحدث حول حسن الخاتمة، لأن الحسن الخاتمة هي شيء المطلوب على ديننا، وهي شيء التي لا بد لنا أن نستمر بجهد على طلب حسن الخاتمة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu bora katika maisha ya mwanadamu kule kuhangaika kwake, kule kutabika kwake, kama kupata uchaji Mungu. Uchaji Mungu ndio kitu cha kipekee kinachomfaulisha mwanadamu katika harakati zake. Mwanadamu anapokuwa ni mwenye kujipamba na sifa ya uchaji Mungu, basi mwanadamu kama huyo ndiye amefaulu katika maisha yake. Na kinyume chake, yule ambaye atakosa uchaji Mungu ndani ya moyo wake, basi amehasirika fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Sasa hakuna kitu ambacho kwamba ni muhimu sana katika mwanadamu hasatan Muislamu kama kujipamba na sifa ya uchaji Mungu. Ama maudhui yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana juu ya masala mazima ya husnul khatima, kupata mwisho mwema. Mwisho mwema, mwisho mwema ndiyo alama ya kumfaulisha mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho mwema ndiyo kitu ambacho kwamba kinachotakiwa katika sisi wanadamu. Lazima katika pirika zetu tunazokwenda mbio, basi tutafute husnul khatima. Na ndo kaona katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikitufundisha na yeye mwenyewe kuwa mstari wa mbele kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Sasa hakuna kitu bora, hakuna kitu muhimu zaidi kama kupata mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu. Innama yakhsha ahlul iman amalun khawatima, kitu ambacho kwamba waumini walichokichelea zaidi, walichokuwa ni wenye kukiogopea zaidi ni yale matendo yao ya mwisho. Fa in mata ala shay'in bu'itha alayhi, yoyote mwenye kufa katika kitu au kwenye jambo lolote, bu'itha alayhi, atafufuliwa juu ya hilo jambo. Ina maana ikiwa mtu atakufa kwa kile anachokipenda, anapokufa mtu juu ya kile anachokipenda, basi atafufuliwa na kile alichokipenda. Ikiwa wewe ni mwenye kupenda kusoma Qur'an, ikiwa wewe ni mwenye kupenda khairat, basi utafufuliwa na khairati kama hizo. Na ikiwa wewe maalasafi shadidi unapenda upande mwingine, wapenda muziki, wapenda haramu, wajihusisha na mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, Basi hatari iliyoko ndugu yangu Muislam, utakwenda kufufuliwa katika hali hiyo, na kila mmoja atafufuliwa kwa hali ambayo yeye aliyokuwa nayo. Ikiwa ulikimpenda Mtumi, ulikuwa ukiipenda Qur'ani, ulikuwa ukiwapenda masahaba, ulikuwa wewe ni mwenye kupenda khairati, kutoa sana, kufunga sana, kujihusisha na ibadati tofauti tofauti sana, basi utafufuliwa katika mazingira kama hayo. Na ikiwa wapenda mambo ya shari, basi utafufuliwa katika hali hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha arada Allahu bi'abdin khaira istamalahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pindi Mwenyezi Mungu anapompendelea mja wake jambo zuri, istamalahu, humtumilia jambo zuri kama hilo. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu ya Rasulullah, wa kaifa yastamiluhu, na vipi Mwenyezi Mungu anamtumilia hilo jambo kwenye hilo jambo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, yuwaffiquhu li'amalin salihin, humwafikia Mwenyezi Mungu huyo mja kutenda amali hiyo mzuri, thumma yaqbidhu alayhi, kisha bwana kama huyu hutolewa roho yake, hukabidhiwa roho yake hali ya kuwa yeye uko katika jambo hilo zuri. Ikimpenda mazuri, basi ujue na wewe alama kubwa ya kwamba wewe kupata husnul khatima ni kufia kwenye mambo mazuri. Tuangalie ni watu wangapi wamekufa wakiwa hali ya kuwa wamesujudu, wangapi? Bali salafin salih, bali masahaba, hata wale watu ambao kwamba waliotuzunguka. Tapata mtu pengine roho yake imetolewa akiwa katika hali ya kusujudia Mola wake. Tapata mtu roho yake imetolewa hali ya kuwa amesimama, ana uko katika ibada kumwabudu Mola wake. Hiyo ni alama tosha, ni alama tosha ndugu zangu Waislamu kwamba huyu mtu amekufa katika mahali pazuri na amepata husnul khatima inda almaut. Na hiki ndicho kitu ambacho kwamba kinachotakiwa. Sasa ndugu yangu Muislamu, ni lazima tujitolee kutafuta husnul khatima kwa kutenda amali njema na kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya duniani ni maisha ya kupita. Maisha ya duniani hayako kwenye dhamana yetu. Hakuna mtu ataishi milele hapa duniani. Ndio wale ambao kwamba watu waliozunduka, sikuzunduka kwa kwamba wana ilmu sana, sikuzunduka kwa kwamba wana mali sana, sikuzunduka kwa kwamba wana vyeo vikubwa sana, bali walikuwa wakizunduka kwa kufanya amali njema na kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Watu henda kazini kwao, watu henda katika mihangaiko yao, lakini stili wako katika njia ambayo Mungu anayoitaka. Wanajihusisha na kujinasibisha katika yale ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyapenda. Sasa yoyote mwenye kutafuta husnul khatima ni lazima afungamane moja kati ya mambo manne. Waman arada husnal khatima falyakun safil aqida khalisan niyya salihal qalbi. Lazima zipatikane hivi vitu vitatu. Mwenye kutaka kupata husnul khatima ni lazima falyakun safil aqida, lazima kwanza awe na aqida mzuri, awe na misimamo mizuri katika dini yake, awe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalisan niyya, nia yake iwe mzuri, asiwe na nia mbaya. Jambo la tatu, awe na salihal qalbi, na moyo mzuri wa kutenda amali njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man mata la yushrik billahi shay'a dakhala aljanna, yoyote mwenye kufa na hali ya kuwa si mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi ataingia peponi. Ina maana mambo matatu yamepatikana kwake yeye: safil qalbi, safil qalbi, salihal niyya, husnun niyya, kisha na salihal amali. Yanapopatikana haya mambo matatu, basi atakuwa mtu kama huyo ni mwenye kupata husnul khatima. Kisha Mtume akatwambia, waman mata yushrik billahi shay'a, na mwenye kufa hali ya kuwa ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, dakhala an-nar, ataingia motoni mtu kama huyo.
Subhanallah. Sasa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, mtu ambaye kwamba atakufa na hali ya kuwa si mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi ataingia peponi. Na mwenye kufa hali ya kuwa ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo ataingia motoni. Sasa kulingana kwa mtu apate husnul khatima, lazima kupatikane na safil amal, lazima kupatikane vile vitengo vitatu. Ama jambo lingine ndugu yangu Muislam, jambo ambalo linalomfanyisha mtu apate husnul khatima ni falyukthir min ad-du'ai, falyukthir min ad-du'ai bithabati ala dini llahi ta'ala. Wa man arada husna al-khatima falyukthir min ad-du'ai wa bithabati ala dini llahi ta'ala. Yoyote mwenye kutaka apate husnul khatima, basi akithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye kwa wingi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe husnul khatima. Mtume sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa dua alikuwa akiziomba akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua hii. Ni Mtume alikuwa akisema, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza hizi nyoyo, thabbit qulubana ala dinika, zithubutishe, zidumishe, ziweke msimamo nyoyo zetu katika dini yetu. Thabbit qulubana ala dinika, zithibitishe nyoyo zetu katika dini yako. Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo. Ina maana mwenye kugeuza nyoyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kujigeuza hizi nyoyo, thabbit qulubana, zikitishe, ziweke msimamo nyoyo zetu, ala dinika, katika dini yako. Kwa sababu ya nini? Moyo unapodumu, unapokita katika dini, ndio alama ya kupata husnul khatima, ndugu yangu Muislamu. Lakini moyo ikiwa unazunguka zunguka, moyo unadunda dunda kama dizani ya mpira, mara uko katika haya mambo mema, mara katika maovu, inajisahau kurudi kwenye mema, kistukia mwisho wake mtu anakuja kushukiwa na malakul maut na hali ya kuwa katika miendeko mabaya. Subhanallah, mtu katika mahali pabaya, mtu kwa katika vikao vibaya, Israeli anachukua roho yake na hali ya kuwa katika misimamo ambayo kwamba asiyoyapenda Mwenyezi Mungu. Hapo ni mahali pabaya, na hiyo ni alama ya mtu kwamba anapata mwisho mbaya. Sasa ndio kaona Mtume anakithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, na miongoni mwa kupata mwisho mwema ni kudumu katika dini, ndugu zangu Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akithirisha akiomba dua hii ni Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Mtume alikuwa akisema sana hii ni dua, Allahumma ahsin aqibatana, ewe Mola, ahsin aqibatana, ufanye mzuri zaidi mwisho wetu. Kisha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, na utulinde sisi kutokamana na khizaya na fedheha za dunia, kisha utulinde sisi kutokamana na adhabu ya akhira. Hakuna kitu kibaya kinachomfedhehesha mwanadamu kama dunia. Hakuna kitu kibaya kinachomwaibisha mwanadamu kama dunia. Waweza kuonekana leo katika mambo mema, umeshikamana na mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu, baada ya muda ukaonekana wewe si yule alikuwa akifanya mambo mazuri, uko katika kuchangia mambo mabaya kila namna. Hiyo ni khizaya, hiyo ni fedheha, hiyo ni kujereka mwanadamu kwa kuwa yeye ameshikamana na dunia. Sasa Mtume alikimwomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, kisha amlinde kutokamana na khizaya ya dunia na amlinde kutokamana na adhabu ya akhira. Na Mwenyezi Mungu atulinde na hayo yote, amin. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, linalomsababisha mtu kupata husnul khatima ni kule mtu kudumu kufanya amalun saliha. Mtu anapodumu kutenda amali njema, basi hiyo ni alama ya mtu kama huyo kupata husnul khatima. Na ni zipi amali njema? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa, ayu amalin salih, amali njema ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, birrul walidaini, husnul muamala na watu, Kutangamana vizuri na wazazi wako, kushikamana na wazazi wako vizuri, kutangamana na watu vizuri, kuwatenda zema wazazi wako, kutangamana na watu vizuri, kufanya mambo mema, kusoma Qur'ani, kufunga funga za sunna. Alhasili mtu akajiweka katika mambo mema. Miongoni mwa mambo mema mtu akawa ni mwenye kuyafanya, kutoa sadaka, kuwasaidia wajane, kuwapa mayatima, kuwasaidia wasokuwa nacho, kuwasaidia jamii ambao kwamba wamesongeka hawana kitu cha kuwasaidia. Hutaki kujua hali walizokuwa nazo, hutaki kujua hawa watu wanakuwa vipi kwenye macho yako, madamu wanapata shida ukasimama kuwasaidia. Hayo ni katika amalu salih, ndugu zangu Waislamu. Na hayo mtu anapodumu kuyatenda mambo kama hayo, basi mtu kama huyo atapata husnul khatima. Si ndicho kitu ambacho tunachokitafuta? Hiko ndicho kitu cha kipekee ndugu yangu Muislamu. Ikiwa leo wewe una budget mambo yako yote, nyumba hii yangu nataka baada ya miezi 7 iwe imeshamalizika kulingana na kipato changu ninachopata cha kazi. Wapanga wewe kabisa, mwanangu mimi nataka baada ya miaka 3 miaka 4 ameshamaliza university, awe pesa nilionazo hizi ziwe zitamsaidia. Wa budget, watengeneza mambo yako, lakini umejisahau kujitengenezea akhira yako, umejisahau kujitengenezea mwisho wako mwema utakuwa hali gani. Mwisho mwema mpaka utafute husnul khatima, mpaka itafutwe. Ndugu zangu Waislamu, watu walikuwa wakilia kutafuta husnul khatima, machozi yakiwabubujika kutafuta husnul khatima. Mimi na wewe ndugu yangu tumejisahau hii husnul khatima, ni kana kwamba bwana haiko sasa hivi kwenye akili zetu, kwamba mimi na arrange katika mambo yangu kwamba mimi natafuta hii lazima niwe nayo husnul khatima, haipo ndugu zangu Waislamu. Twashtukia tukifa kimetufikia, na ndipo twaondoka duniani, hatujajipanga kufanya amali njema. Mali ndugu zangu Waislamu yatagawanywa waliokuwa hai, yuwazzau fil banina wa fil banati, mali tunayoyawacha yatagawanywa kwa watoto wa kike na wa kiume, kila mmoja atang'ang'ania fungu lake kwa ajili apate ule wirathi. Na saa nyingine jambo la kusikitisha, mzazi kwa kitandani, pengine Mwenyezi Mungu amempa umri mrefu, na pengine ana mali. Vijana sasa kila mmoja humwapiza afe ili apate mali. Mwenyezi Mungu amuondoe huyu kizere bwana, amuondoe duniani tupate haya mali. Tumekuwa hatupati mali na tunayo, hatuwezi kugawanya, hatuwezi kutumia kwa ajili ya hiki kizere hapa. Mbona Mungu akitukui roho yake? Yaani umefika hali hata mtu hukutakia mauti kwa mali yako. Basi hilo jambo dogo, wengine pia na sumu, nenda kamuue ule mzee bwana, chukua milioni 1 hii. Tasikia mtu ametiliwa kwenye kinywaji chake sumu au kwenye chakula akajiondokea duniani. Yaani kulingana kwamba watu imani kwamba wanakutakia kukufanyia mazuri ni wachache. Kila mmoja anapiga hesabu kwa kwamba wewe una mali na yeye afaidike baada ya kuondoka kwako. Sasa kitu gani wewe utajipanga na kujitengeneza ili kikufae, ili upate alama mzuri ya kupata husnul khatima hapa duniani na kesho akhira uende ukapokewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lazima tujipange kutafuta husnul khatima, lazima tujiweke vizuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha kuiomba hii dua, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.